Kama wewe ni mwanamke uko hapa, nataka nikwambie bila ya baba huwezi kitu. Kwa hiyo kama Mungu ametuamini, ametuamini kwa ajili ya kuwasaidia watoto wake wa kiume. Ametuamini hawa watu wana mambo mengi. Kwa hiyo sisi tuje kulibeba kusudi lingine ili mambo yaendelee. Kwa hiyo sehemu yoyote alipo mama lazima awepo baba. Jambo lolote haliwezi likaenda bila ya baba kuwepo. Kama leo unaitwa mke kwa sababu kuna baba. Kama leo unaitwa mama kwa sababu kuna baba aliyesababisha watoto wazaliwe mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo lolote tunalofanya, kusudi lolote mbingu lililoacha kwa ajili ya maisha yetu, lazima baba awepo. Ukisoma Mwanzo 2, ukasoma lile eneo lote, utakutana na habari ya Adamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamuita Adamu, anampa maagizo. Mungu hakumuita Eva kumpa maagizo, alimpa Adamu. Lakini baada ya kumpa maagizo Adamu, akamletea Eva ili Eva amsaidie Adamu kuendeleza kusudi la Mungu pale Edeni. Kama leo kuna mama amesimamishwa na mbingu ili asimamishe kusudi ambalo Mungu alishaliweka ili tufike kwenye hatima. Mwambie mwenzio, mama ni nguzo, lakini baba ni kichwa. Baba ndiyo kila kitu, lakini mama yuko kusaidia ili hivyo vitu viende. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuamini. Ndio maana hata wakati Yesu anafufuka, walioenda wa kwanza kaburini walikuwa wamama. Haleluya.
Amen.
Aliyemfuta Yesu na nywele zake alikuwa ni mwanamke. Mungu alijua mwanamke lazima awepo, maana kuna kazi muhimu za kufanya duniani. Kwa hiyo mama yoyote aliyewekwa duniani amewekwa kwa kusudi muhimu. Acha kujidharau. Usiseme mimi sina mtoto sifai kuitwa mama au sifai kuitwa mwanamke. Uko hapa kwa ajili ya kusudi, uko hapa kwa ajili ya lengo la Mungu, uko hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wewe una umuhimu kwenye jamii.